Mwezi wa Disemba aghalabu huashiria mapumziko yanayoambatana na sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Ni kipindi kwa kawaida kinacholeta furaha na matarajio ya mwanzo mpya katika mwaka ufuatao. Uhalisia kwa sasa, hata hivyo, umegeuza mwezi huu kuwa mwezi wa kushika tama kutokana na ugumu wa maisha. Sio kwa walioajiriwa, sio kwa wafanyabiashara. Kila mmoja analia kivyake. Maisha hayasemeki. Hapa ni eneo la soko kongwe na kubwa lililopo mjini Mombasa, pwani ya Kenya, maarufu Marikiti. Uwepo wake katikati ya mji umelifanya kuwa kitovu cha biashara. Wauzaji sawia na wanunuzi wanalalamikia bei. Wanunuzi wapo ila sio wengi. Wengi ni wapitao na watiao nuru macho kwa kutizama tu bidhaa zinazouzwa.
Biashara imeharibika, hakuna kazi, kazi imekuwa ni hapa na pale, kile mtu alikuwa amejiwekea alikula. Sasa kuna changamoto kwa biashara, kwa sahii hakuna pesa.
Tumeathirika kwa mambo mengi, biashara imekuwa chini, vitu vimepanda, so wanunuzi pia wanashindwa kununua, na pia sisi wauzaji tunashindwa kuuza, na ni changamoto kubwa.
Wakazi hapa sawa na miji mingine nchini Kenya wanalalamikia mabadiliko yanayowakaba koo. Vitu havishikiki na bidhaa muhimu sasa hazinunuliki. Si chakula, si mafuta, si maji, si umeme, vyote vimekuwa gharama kubwa inayomwegemea mwananchi. Ongezeko la ushuru na pia bei ya mafuta pia vimeathiri kila kitu.
Mimi nimebaki nina struggle nikitafuta chakula za watoto, lakini chakula yenyewe imepanda bei mpaka mimi sasa kwa nyumbani kwangu siwezi kujimudu kumlisha mtoto mmoja tu, kumnunulia chakula, madawa inakuwa ni shida, unaona. Sasa hii serikali kusema kweli, kwa saizi hakuna Mkenya ambaye ako radhi na serikali saizi kulingana vile hali iko.
Kwa muda huu, kwa kusema ule ukweli, uchumi umezoroteka na hatujui serikali yetu imeuza nchi yetu ama hatujui serikali yetu imeelekea upande gani. Maana twashangaa muda wa miaka iliyopita nyuma ni tofauti na hii vile tuko nayo. Kuanzia mwaka jana corona mpaka mwaka huu sahii, ndio sasa unakuta watu wanaumia zaidi. Tajiri anacheka, maskini anazidi kulia.
Ukiangalia unga imepanda, kilo moja ni 80, na kitambo kwa tunanunua unga na shilingi 50 peke yake. Alafu cha kushangaza sasa hii taxi imepanda juu. So kumaanisha vitu sasa imekuwa ghali sana. So sijui kama tutaishi hii Kenya ama tutahama.
Wakazi hapa sasa wameitaka serikali kuweka mikakati ya kudhibiti bei za bidhaa muhimu na kuondosha kodi kwa bidhaa hizo ili kuwawezesha Wakenya kujimudu, hasa baada ya kuathiriwa pakubwa na janga la COVID-19.